Nasemaje baba? Ngoja aje anipe tena. Asante baba, nenda pale. Nashukuru. Peni Mungu makofi kwa ajili ya huyu baba. Mwongoze aende aketi. Anasema anatoa 100,000 kesho. Kama una uwezo huo usiketi. Naam binti yangu. Karibu. Unasema karibu. Bwana Yesu amekutendea muujiza pale.
Ndiyo.
Rudia tena ulivyoanza kusema.
Bwana Yesu kanitendea miujiza pale nilipokuwa nimekaa.
Muujiza gani?
Nimemleta mama mmoja, ni jirani yangu, yeye ana matatizo ya kutokusikia, lakini sasa hivi unavyoongea ananiambia anakusikia unavyoongea.
Jesus Lord. Hivi mnasikia watu wa Mungu kinachoendelea hapa ndani? Pole, mbona unalia sasa?
Nimefurahi.
Hivi huyo mama aliyekuwa kiziwi kabisa na amesikia nikiwa nahubiri, asimame aje hapa. Njoo simama, njoo mbele. Mpe Bwana makofi Yesu wa majeshi.
Nasikia yote naongea, nasikia. Namshukuru Mungu nilikuwa sisikii.
Haleluya!
Mama kateseka sana. Hivyo jana nilikuwa nasikiliza simu yangu mahubiri, nikasikia, nikachukua namba za simu, nikampigia mtumishi, nikamwambia kesho nahitaji kuja. Basi nilikuwa sina tatizo lolote, nikasema tu nahitaji kuja. Basi Roho wa Mungu akanigusa kwamba nenda jirani kamwambie yule mama mwende naye.
Kwa hiyo huyu ni jirani yako
Huyu ni jirani yangu.
na alikuwa hasikii.
Asikii hata ukiongea, yani hakusikii mpaka labda akuangalie.
Nasikia, namshukuru Mungu, yote naongea nasikia.
Haleluya! Hilo ndilo neno la Bwana. Ukiamini na kusikia kutoka kwake utapokea mema. Wanaosema kwamba hakuna manabii siku hizi wameaibika. Nendeni mkakae. Piga makofi useme Yesu. Kiziwi anasikia. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hawa watakaowatuma. Kwa jina langu wataponya wagonjwa, viziwi watasikia, viwete watatembea, wafu watafufuliwa, wenye ukoma watatakaswa, maskini watapewa habari njema, watatajirishwa. Uko tayari kupokea muujiza leo? Nasema uko tayari kuona mkono wa Bwana siku ya leo? Sema yes. Neno la Mungu linafanya kazi lenyewe. Yule mama sijamwombea, lakini kadri ninavyohubiri ananiangalia. Kumbe kinachotembea kwenye masikio yake ni neno la Mungu. Limeingia, limefungua masikio, anasikia. Bwana akuponye, ufanikiwe milele. Haleluya. Umekubali? Umekubali? Naomba sasa niamini nachosema. Sisi kwa yule binti amepata ujasiri, amelia sana pale na ameshindwa kuvumilia. Labda ni Mungu alitaka akufungue kwamba sadaka yako haipotee. Nenda pale karibu na binti wangu.
Naamini wapo watu wengi wana pesa, lakini shetani ameshika anasema hii pesa ya watoto, hii pesa ya kodi, hii pesa ya nini. Hakuna pesa ambayo haitakuwa na kazi. Mungu anataka utoe mahitaji yako kwa ajili yako. Nenda pale mtoto Mungu. Nimepanga hivi viti kwa agizo la Bwana. Kwa hiyo kama kuna kiti kitabaki tupu, sio kwamba hawapo wenye fedha, ila ni kwamba wapo wenye fedha wamekataa hiyo baraka na watabaki watupu kwenye maisha yao kama vile viti vilivyobaki, kwa sababu wana pesa na Mungu amewaandalia mahali pa kukaa ili wapokee heshima, hawajakubali. Nitakuwa nimenao mkono. Nimepanga hivi viti kwa agizo la Bwana ili wakae watu urithi wa baraka uende kwao. Kwa kama kipo viti kitabaki tupu, Mungu atakuangalia wewe mwenye uwezo wa 100,000 na umekataa kutoa. Utabaki mtupu kama viti vilivyobaki. Hakuna neema itakayokuja juu yako. Sababu kazi ya Mungu iliwahi kufanywa na Mtume Petro. Anania alienda kuuza kiwanja. Alipokiuza akaja kwa Petro akatoa hela kidogo, akasema hizi ndio nilizouza kiwanja.